Lakini pamoja na haya, mimi binafsi kwenye msimamo wangu, wahandisi wababaishaji kwenye wizara yetu hawatokuwa na nafasi. Huo ndo msimamo wangu. Dada, umefanya kazi, lakini kwa hali iliyopikia, mimi dhati ya moyo wangu tutakutafutia shughuli nyingine ya kufanya. Lakini hapa Busanda na Geita tutamleta mtu ambaye atapush ili kuendana na dira na taswira ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Utanisamehe sana, dhati ya moyo wangu. Tutaleta mtu ambaye atatusaidia aone hapa pabaya, atuambie hapa pabaya, atuelekeze vizuri watu wapate huduma. La pili, hapa wataalamu wetu wanatuambia kwamba swala la uendeshaji, kama tenki la lita 135,000 unawezaje kujaza maji kwa masaa 24? Kwa hiyo hapa kuna tatizo.
Lakini jana baada ya kukutana na kamati, ni walikuja wajumbe wawili wa kamati. Nashangaa leo mwananchi yule amejitambulisha kama yeye ni fundi, wakati jana alijitambulisha kama ni mjumbe wa kamati. Waliniambia huu mradi unashindwa kufanya kazi, sijui system ya maji kwamba wakipampu yakienda kwenye tenki kuu, tenki likijaa, wakisema tu sasa waruhusu kwenda kwa wananchi, maji yote yanakauka yanarudi tena huko. Sasa sijui, lakini yule mhandisi niliyomkuta jana, hiyo ndio alikuwa maelezo yake.
Lakini tungeweza kupata majibu sahihi kutoka kwao kama wangekuwa wametoa wazo hili kwa vyombo vingine vinavyohusika na mambo ya maji. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu umekuja, nimesikia tu wanasema kwenye ripoti kwamba kuna mradi wa kutoka kupeleka Katoro ndio utakao kuja kuingiza kwenye network hii hapa. Huu ni mradi mpya na huu ni mradi mwingine. Hii ni miradi miwili tofauti. Tupate majibu ya mradi huu kwanza, halafu ndio tuje kwenye mradi huo wa Katoro sasa unaopitisha bomba hapa. Lakini bila hivyo maana yake tutakuwa tunajibu swali la mama wakati tunaongelea habari ya baba.
Na mashaka kwenye mambo mawili, yawezekana technical katika designing au katika mradi mzima unahitaji upitiwe kwa kina huu mradi. Na njia mbadala ya pili, wananchi wanachohitaji ni maji. Haya mengine ni sisi wataalamu, wao wanahitaji maji basi.